Biashara imechenji pale lilipokuwa duka la Paula, na nikujuze tu kwamba sasa hivi ukisogea ile mitaa ya Mwenge utakutana na kina mama fulani hivi pale lilipokuwa duka la Paula wanakuzia mchicha hivi. Oi, noma sana. Hii ni historia ambayo inachanganya akili za watu sana, kwa sababu kila mtu anajiuliza nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Baadhi ya wateja pia wamekuwa wakihoji, tulizoea, na baadhi ya wengine pia walikuwa kwenye mipango ya kulifikia duka la Paula, lakini ghafla tu binvu duka halipo. Maswali yamekuwa mengi kwenye jumbe. Kuna baadhi ya watu wanasema eti Paula ameamua kwenda kuuzia nguo nyumbani kwa Marioo. So ni joke tu, nafikiri baadhi ya wadau wameziandika kupitia Instagram account hapa. Na leo moja kati ya jumbe ambazo nitapita nazo sana kwa ajili yako basi ni kile ambacho baadhi ya wadau wamekuwa wakilalamika. Huyu ni moja pia kati ya wadau ambao wameshuhudia kwa macho yake mwenyewe baada ya kupita mitaa ya Mwenge na kukuta duka halipo tena. And of course lile bango letu kubwa lilikuwa likiwaka mida fulani ya night linavutia, hata mchana ulikuwa ukipita kuna maneno fulani hivi mazuri yenye kuvutia, na namba za simu ziliwekwa pale, namna ambavyo unaweza kumpata Paula. Bango kubwa kabisa Paula's Closet. Sasa hivi halipo tena. Kina mama wamejichukulia nafasi, wanajiuzia zao mchicha, hawana muda kabisa. Huyu ni mmoja kati ya wadau ambaye amenungunika sana kwa hiki ambacho amekutana nacho kwenye mitaa hiyo ya Mwenge. Ameandika ujumbe wake hapa, anasema leo katika pita pita zangu si nikapita kwenye duka letu bwana la milioni 500, nilichokiona kinasikitisha sana. Yani hakuna cha bango wala nini, na duka limefungwa, au itakuwa duka limehamishwa kwa Marioo. Anasema duka litakuwa limehamishiwa kwa Marioo. Anasema na kinachoniumiza zaidi, kuna wamama nimewakuta wanauza mchicha kwa pale kibaradhani. Sasa mimi nikujulishe tu kwamba juzi kupitia hapa Hot Chamber tulikujuza mtazamaji juu ya biashara ya Paula kufungwa kwenye frame ambayo watu wengi waliizoea. Na hii ni biashara ambayo wengi tunakumbuka Paula alitujuza kwamba ametumia gharama nyingi sana kufungua duka lake hili, na ndio maana tukashangazwa kuona ghafla duka letu limefungwa, kwa kuwa mwenyewe alisema ametumia pesa nyingi sana. Anaitwa Dr. David Amazing Kitchen, anasema hivi: kuwa na hela sio kigezo cha kuweza kufanya biashara. Biashara inaanza na passion ndani ya nafsi au moyo wa mtu. Biashara haitaki mashauzi au mapozi. Anasema ukiingia kwa business lazima upambane, uingie kutafuta masoko, utengeneze connection na watu, usiwe na bond baina ya watu. Sasa utakuta Paula kafungua kaweka wafanyakazi tu wauze, yeye hawai ofisini, anawaza haya bwana, anasema anawaza mizagamo, ila na anawaza kingine tu. Kingine anachokiwaza ni mzigo uishe, mapambano ya kupush biashara iende. Kuna watu wanaishi ukishakuwa kuna watu wanahisi ukishakuwa na followers wengi basi biashara yoyote ukianzisha unaweza kuuza. Mfano mtu na followers tu milioni 1 basi anakuambia sijui eti tangazo moja nitaliposti kwa 200,000, basi anaamini tayari kashafikia maisha. Yani anahisi hao followers ndo kigezo cha watu kuuza. I say, mbali na promo, biashara ina vingi vya kufanya, sio kufungua duka na kuweka watu wauze ukihisi vitu vitajiuza. Wengine wajifunze kwa Nifa, angeleta mambo ya kunatanata kama kina Paula, pengine angefilisika mpaka sasa hivi tunavyoona. Anasema lazima uruke uruke uongee mpaka watu wakuelewe, au usiwe mtu wa maringo, maskendo kwa wanawake, maana hata tabia zako ndo zitakazokuja, ndo zitakazokupa wateja. Tuendelee kujifunza matajiri zangu. Haya bana, ni ujumbe fulani hivi ambao mimi nimeona nikipita nao maybe kwa faida yako pia mtazamaji, inaweza ikawa na namna vipi bana, cause ni vizuri kutambua kile ambacho wenzetu wanawaza. Dove T8 anasema ndio maana leo bosi kushtuka kaamua kujikacha, ndo maana tatizo safari nyingi wanakula mpaka mitaji, alafu kwenye hizi biashara ukitaka kukubalika na watu mtaani usijifanye wewe ni wa juu sana, jaribu kula nao meza moja utaona matokeo. Haya bana, hilo tumeliona. Bing Pixel anasema mbona hatuwaoni wamama?
Mama tena mwanetu, imekuwaje kwaje hapo? Hivi ndivyo Watanzania wanajaribu kutoa ya kwao ya moyoni baada ya Paula Closet kutokuonekana tena. Trending anasema maskini Paula wangu kafilisika, ni huzuni sana kwa kweli. Aye Mwamba anasema ilo watu ni wanafiki, eti kinachomuuma wamama wanauza mchicha. Jamani ka wakati hata haikuumi kura chuma hicho mtazamaji. I say noma sana. Muthi anasema why you were cancelled did you? Okay, sawa bana. Wametuingiza wapi tena? Mbona kama hatuhusiani na huko ndugu yangu. Alidi Franks anasema duka alikuwa analisapoti Hamo na Rayvanny tu, baada ya kuachwa na duka limeforora. Hey, hatari. It is better anasema ndo hii picha umepiga au duka la Rayvanny, yani sawa na kununua simu kumpa demu, walivyoachana amepokonywa. Hivi inawezekana kweli eh? Au sisi tu kina fulani ile kujiongeza na nini, so tunaona it's not a big deal, ngoja kwanza. Huyu jamaa anasema eti duka lilikuwa la Ray, so walivyoachana tu kachukua duka lake bana. Jamaa, hii hapa ni Hot Chamber, mimi ni Samba bana. Mimi nafikiri kwa leo sikutaka kuzungumza mambo mengi sana. Mimi nikuache tu na Hot Chamber, endelea kuenjoy. Mimi najua pia uko na good vibe na good time pia. See you.
Touch of Star.